Amen. Asifiwe Yesu. Haya, tukaweze kuketi. Amen. Basi nachukua nafasi hii na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Mleteni hapa afunguliwe, alafu tuendelee na neno. Ikiwa wanatumia hiyo nafasi atatize neno, itaenda haraka kabla neno. Mwachilie na uende haraka. Mwachilie na uende haraka. Yule amekanyaga kwa madhabahu, madhabahu yako ivunjike, uchawi wako uvunjike, anga yako iharibiwe yote kwa nguvu za Mungu aliye hai. Ainua mikono yako uende haraka. Juu. Enda. Inua mikono yako juu uende haraka. Nani wewe? Nani? Unani wewe? Inua mikono yako enda kama unataka kujitanga. Enda. Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umepata nini hapa? Umefata nini?
Mbone, mbone.
Mbone nini? Umefata nini? Umefata nini hapa?
Mbone mmemfukuza huyu? Mbone mmemfukuza huyu mimi?
Wewe ni nani ambaye unasema amefukuzwa?
Mimi nilikuwa akija hapa ananiletea habari kule. Nilikuwa akija hapa ananiletea habari kule yule mzee. Mbona sasa hivi mmemfukuza mimi nifanyeje?
Ushamuona ashafukuzwa.
Nitapata vipi habari za?
Mbona wewe ulitoroka hapa?
Nitapata vipi habari za hapa mimi?
Mbona wewe ulitoroka hapa?
Mimi nimeshindwa.
Ulishindwa.
Mimi nimeshindwa, nikamtuma yeye nikaona.
Ndio ukaona mtume mzee aje hapa. Naye ameshindwa.
Sasa hivi mbona?
Haya.
Mimi
Ni nini unataka hapa?
nilikuwa nimemtuma yeye mzee aje.
Sasa ni nini? Baada ya mzee kufukuzwa, nini unataka?
Nilikuwa nataka nizime hawa wafanyakazi.
Uliweza? Uliweza?
Basi mzee aje tena.
Haya.
Angalieni sasa mahali alipo.
Hajulikani mahali alipo.
Hata sijui aende.
Haya, enda haraka. Haraka. 1 2 3.
Mimi nasikia uchungu.
Unasikia uchungu?
Nasikia uchungu mimi.
Wataka ufanye nini?
Nasikia uchungu mimi.
Wataka ufanye nini?
Nasikia uchungu mimi.
Jibu swali, wataka ufanye nini?
Nataka nisambaratishe.
Haya, jaribu.
Nataka nisambaratishe.
Haya, jaribu.
Nataka niwasambaratishe hawa watu wako.
Haya, jaribu.
Wafanyikazi wako niwasambaratishe wote. Na mimi nilikuwa nimetumana wasambaratishwe, lakini ameshindwa, nimekuja.
Jaribu. Oh. Umetupa nini kwa mama mchungaji?
Tangu hapo nilikuwa niko pale kando na kuangalia tu.
Umetupa nini? Unaniangalia tu.
Kuangalia tu, niko hapa. Niko hapa hapa nilikuwa.
Bwana Yesu, ninang'oa hiyo guruneti kwa nguvu zako na uwezo wa jina lako. Demon you are liar. Ishiwa na nguvu.
Siendi.
Nang'oa na mizizi yake.
Siendi.
1 2 3 4 5. Nyoka
Siendi. Siendi. Nataka yule mtu wako umemsimamisha, yule umemsimamisha sana hapa.
chini.
Yule ndo namtaka mimi. Mwanzo nilikuwa nataka kumkamata.
Umechelewa. Nimeua mishale yako yote. Nimeivunja vunja yote kwa nguvu za Mungu. Naivunja vunja yote, naivunja vunja yote, naivunja vunja yote chini. Naivunja vunja yote. Vunjwa! Thank you, Jesus. I set you free. Free, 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 free. In Jesus' mighty name.
Piga Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe, ni wewe, utabaki kuwa Baba, wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe Yesu. Wewe ni wewe, utabaki kuwa. Uzuri wa kukaa mahali kuna madhabahu iko na nguvu, hata ukawezwa unaregeshewa uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukawa unachungulia kuzimu, warudi duniani waishi. Asifiwe Yesu. Ambie mwenzako kama uko mahali pa sawa. Nataka niweke matangazo mawili alafu tutafundisha pointi mbili peke yake. Tuombe twende nyumbani. Mniachie nafasi nikae na bodi ya kanisa niweze kuongea na wao, tupange mambo hapa. Na utanielewa tu kwa nini nataka bodi ya kanisa na kwa nini nataka nipatie nafasi. Sasa utanielewa nikiongea haya matangazo. Ukombozi wetu hapa kanisani unaendelea na ndiyo desturi yetu kufanya ukombozi. Asifiwe Yesu. Utanielewa vizuri nitakapokuwa natangaza. Kwa hivyo utanipatia nafasi tukae na bodi ya kanisa ili tuweze kujadili mambo kadhaa hapa ambayo yanatuhitaji. Kwa hivyo utabeba imani, utafunguliwa nikihubiri, utafunguliwa tukiomba. Asifiwe Yesu. Usiwe kama yule mwingine, naamini hayupo huyo ambaye nataka kumwongea, hayuko hapa. Yule ambaye ako hivi, hubiri, omba, lakini paka uniekelee mkono. Usiwe kama huyo, si hayuko hapa, ameenda kule, si ndio? Haya, tunashukuru Mungu maana hayuko. We funga roho yako, hayuko huyu. Huwa anafunga roho yake, omba, fanya lolote, lakini paka uniekelee mkono. Na paka nilete chupa ya maji hapa ndio nione nimefunguliwa. Ukimwekelea mkono ataweka chupa ya maji. Hayuko hapa, lakini hatujui yuko wapi, kwa maji ama paka ekelewe mkono. Lakini mwingine anasema tamka neno utafunguka. Ukitamka anafunguka. Huyo ndio nafikiri yuko hapa, si ndio? Piga Yesu makofi. Kama haukudanganya lakini. Mnanisikia? Kama haukudanganya, twanga makofi lakini. Basi kwa niaba ya wageni wote nawakaribisha, na pia kuna wageni hapa mbalimbali. Kuna wengine tumekuwa sote kule Mother Church wamekuja kutembelea, pia nawakaribisha. Naamini wako hapa. Mmoja ameshuhudia na ndugu mpendwa pale ambaye tumekuwa sote katika huduma. Tumekuwa sote kule Mother Church, tumelelewa sote. Kwa heshima ningeweza kumkaribisha aweze kuja hapa tusalimie. Hata kuna wakati tulimwalika pale tulipokuwa tunaanza pale, kaja akatutia moyo pale, na yeye ni mtumishi wa Mungu. Asifiwe Yesu. Ako pale Mother Church na nami nafurahia kumuona mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo karibu ndugu pamoja na mama, bila kuogopa chochote. Mtumishi wa Mungu njoo tusalimie tu, alafu na Mungu aweze kutubariki. Hata kama ni maneno mawili tu, tamka tu na Yesu atazidi kupewa sifa. Amen. Haya, tusalimie tu.
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kuwa mahali hapa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kule ulimwengu wa kiroho anamuita rafiki yangu.
Amen.
Nami nashukuru kuja kuabudu pamoja nanyi siku ya leo. Sikuwa nimepanga niwe hapa, lakini wakati mwingine nguvu za Mungu huvuta mtu akaja mahali hapa. Nami nashukuru kuabudu pamoja nanyi siku ya leo. Wazungu wanasema we have come here to celebrate Jesus.
Amen.
Tumekuja kumfurahia Yesu kwa yale ambayo anafanya na yale ambayo anaendelea kufanya, kwa sababu kama si Yesu wengine hatungekuwa hai leo ama hatungekuwa hapa, lakini kwa sababu ya Yesu ambaye anatupenda. Mwambie mwenzako unapendeza vile ulivyo kwa sababu ya Yesu. Tulikuwa hatupendezi, tulikuwa hatufai, lakini neno la Mungu linasema wakati ule Yesu Alipokwenda katika mlima na kina Petero, Yesu akabadilika na sauti ikatoka kule mbinguni ikasema, huyu tu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hivyo sisi tukimwamini tu watu pendezi, kwa sababu tumemwamini Yesu na sisi ndio tunapendeza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukiwa ndani ya Yesu, Mungu akituangalia tunapendeza. Yale yalikuwa yanatufanya hatupendezi yaliondolewa. Nami nashukuru kuwa mahali hapa, sitaongea zaidi, lakini kile ambacho kimenileta hapa Mungu ndio anajua.
Amen. Amen.
Mungu ndio anajua, na kikishafunuka hata nyinyi mtakijua.
Amina.
Na utukufu na sifa urudi kwa Mungu. Mbarikiwe sana.
Mungu akubariki. Amen. Amen.
Nimekuja na my baby atawasalimia. Nimekuja na baby wangu.
Amekuja na bebi wake hapa. Ngoja. Bebi wa huyu ndugu ngoja. Asifiwe Yesu. Ama nisiongee? Haya, endelea. Niongee? Hamtanikasirikia? Maana ni guruneti hii. Niongee? Haya, tunyamaze. Yaani kuna mtu hapa alipesa tangu alipokuwa hajazaa kuitwa baby na bwana mpaka leo hajaitwa baby. Yuko hapa. Haya, tuendelee. Tumesema niongee. Yuko hapa. Ama niongeze nyingine nyundo? Haya. Niongeze nyundo. Kuna mwingine hapa. Kuna ile inaitwaje? Alipesa huko. Asifiwe Yesu. Endelea. Haya.
Bwana asifiwe. Basi yale yote yaliyoongelewa ni kweli, na hata wakiwa katika Yesu utayapata. Nami nimekuja kubarikiwa, sitaongea mengi, acha Mungu tu ajitukuze.
Amen. Mungu awabariki. Pigia Yesu makofi. Naachilia moyo wangu kwako na kupokea wewe sasa katika maishani mwangu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, uniandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Yesu u Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Penya ndani yangu, uniongoze sasa kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, unijalie neema. Kwa Yesu Kristo ninaamini. Bwana Yesu, nawaunganisha na nguvu za mbingu kuanzia sasa. Nawaunganisha na nguvu zako za mbingu kuanzia sasa. Natangaza yaliyopita yamepita. Natangaza upya. Natangaza upya wa kila kitu. Ikiwa kuna kifungo aliunganishwa, kwa heri kifungo. Ikiwa kuna maagano, kwa heri kuanzia leo. Ikiwa kuna mfuatilio wote, kwa heri. Ikiwa kuna ngome za giza, kwa heri. Funguliwa katika jina la Yesu, kiumbe kipya, kile magonjwa yote ufunguliwe. Natangaza upya, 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 upya wa kila kitu. Oshwa kwa damu ya Yesu, oshwa kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Natangaza upya kuanzia leo. Natangaza upya kuanzia leo. Maisha, safari ya maisha yote kuanzia leo nimeibadilisha, sio ya chungu, shida, taabu, magonjwa. Kuanzia leo pokea maisha mapya in Jesus name. Kuanzia leo natangaza kufunguliwa kwako. Kila agano nalivunja, kila mchawi aliyefuatilia runinga yake ninaikata.
Kama nani nakuuliza?
Ulimfunga nini? Haya.
Huniwezi.
Haya.
Alafu hiyo kishereti nataka pombe, nataka pombe hapa sijali.
Hebu ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, una silaha gani ambayo unajiamini nayo?
Eti gani? Mimi najiamini kwa sababu hata wewe ukishere huyu alikuja ati anataka kupeana pesa ya pombe ya mtoto. Wachuka mtoto mjukuu wangu hivi hivi tu.
Hapa unajua uko wapi?
Chuka kabisa.
Hapa unajua uko wapi?
Waniuliza kama nani kwanza?
Hapa unajua uko wapi?
Waniuliza kama nani? Waniuliza kama nani?
Nakuuliza swali, hapa unajua uko wapi?
Najua niko kanisani.
Kwa kanisani. Na una nguvu.
Niko na nguvu kushinda wewe.
Mama, ngoja nikufungue kuanzia leo kama una nguvu kunishinda.
Bwana Yesu, ninamfungua kuanzia sasa na ninatangaza kisasi kwa mchawi, hata kama ni baba mzazi. Ninamrushia mshale popote alipo.
Utafungwa wote, wafungwa huyu peke yake wewe.
Funguliwa
Hey, wewe na mchezo wewe.
na kufungua kwa jina la Yesu, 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 na kufungua kwa jina la Yesu. Afya yako ifunguke, maisha yako yaanze kuchotwa na mbingu, yaanze kutengenezwa upya, yaanze kutengenezwa upya, yaanze kutengenezwa upya.
Wewe na mchezo wewe pasta wewe. Wewe pasta na mchezo wewe.
Ninakuunganisha na neema ya Mungu katika madhabahu hii kuanzia leo. Maisha yako yaanze kutengenezwa, kila bonde lifukiwe na kila milima iletwe chini, na kila mchawi aliye hai, kisasi chako Yesu kifanye kazi. Wachawi waliumbwa, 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 uliumbwa mchawi. Kama Mungu tukuone, tukuone.
Mimi niliapa.
Ninamfungua kuanzia leo in the name of Jesus.
Niliapa watoto wangu wote hawaolewi.
I set you free.
Hata kuolewa wanaachwa.
Amen. Haya.
Mimi nilikwambia, niliapa watoto wangu wote wa kisichana hawaolewi.
Haolewi. Haolewi.
Hata wewe wa kwanza jide kimbelembele.
Mtazame huyo kwa anga yako kama utamuona.
Yule kwanza alikuwa asikii yule, nataka niongee mimi na yeye.
Sikiza. Fungua saa hii mtazame.
Inamwangalia yule pale.
Unamuona kwa anga yako.
Kola.
Hicho kilicho juu yake unakiona? Unakiona? Sikiza. Vile ulivyoua pia wewe unastahili kuenda. Vile ulivyoua pia wewe unastahili kuenda.
Wewe waviweza kuketi na mtoto wa mtu bila kumlipi kujajulikana wewe.
Hiyo tu ndio ikasababisha umroge.
Kwa sababu kwani nataka kumtoa mamake akajifanya kimbelembele.
Haya, ngoja. Mke wako ulimlipia mahari?
Nilimkopa.
Ulimkopa? Haya. Kama hukumlipia mahari, achilia watoto kabla nikumalize.
Sasa yule namwachilia vipi na bwanake nilimuua? Nilimla nyama.
Imetosha hiyo roho uliyoua. Na inalipizwa sasa hivi kwako tu.
Walipiza nini na mimi nilikula kisasi chake kwanza wao alafu mtoto wake wa kwanza.
Nani huyu? Bwana na mtoto wake wa kwanza. Imetosha.
Oh, na mchezo wewe.
Imetosha.
Nakwambia unifiki kabisa.
Imetosha, tuone. Hizo roho ulizoziua ni za Mungu, si za wanadamu, ni za Mungu.
Na tena ni murefi be mimi uwe.
Mlevi,
Na tena ni murefi na masinimanye lakini
mketisheni chini.
Na kwamba be mimi.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Na kwamba kama kweli si ukakamare. Na kuko.
Hawaondoki, wakesha huko huko, ili watu waseme wewe ni mrevi, wasijue kama mchawi.
Manye kana ni murefi. Na kwamba misaha we na ndo mimi takuzikodzorera.
Oh.
Akatiri kule. Ni mchai nawe.
Kumbe mchawi hata warukaje usiku?
Aona mnakunyesa. Mimi bena loga vyenye mimi. Naloga nawe takabigana.
Na kufanana na Yesu. Maliza tuanze kazi.
Eta
Maliza maneno yako tuanze kazi.
hakuna kufanana naye, kuna kufanana shetani.
Oh, unasifu shetani hapo? Tuone. Hiyo ndio umechokoza nyuki. Bwana Yesu, ninaachilia nguvu zako na moto wako kuanzia leo. Ninavunja vunja uchawi wako wote.
Arsenali zokikole
Ninaachilia nguvu za Mungu aliye hai. Tungwa mshale. Shetani ulilaniwa mbinguni ukatupwa kuzimu.
jamani, nirichani.
Enda. Inua mikono yako uende haraka. Juu. Inua mikono yako uende kabla uwawe. Kabla uwawe. Kabla uwawe. Kabla uwawe. Pa uende.
We uchimila kuchira.
1 2 3. Enda. Enda, sitaki maneno yako. Enda haraka. 1 2 3. Ninakutunga mshale. Tunga mshale.
Eti
Tunga mshale. Huo, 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 huo.
bena oluku leo sio.
Napambana na wewe peke yako, peke yako. Kamatwa na nguvu za Mungu. Kamatwa na nguvu za Mungu. Kamatwa na nguvu za Mungu. Hiyo hewa unayopumua, nguvu, nguvu. Hiyo hewa, nguvu. Hiyo hewa, hiyo hewa ibadilike. Iwe moto. Iwe moto. Kamatwa, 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 kamatwa.
We niricha be
Aya, enda. Tembea uende. Aya, enda. Enda.
Kutwa kuniricha be.
Aya, tembea uende. Enda. Awafungue wote haraka.
Wafungue hapo ulipo.
Ah, nitafukulaje bekwariko mimi?
Wafungue haraka.
Nitafukulaje mimi?
Tuma maskadi yako wafunguliwe.
Saidia.
Tuma maskadi yako wafunguliwe.
Ah.
Oh, nikusaidie. Tosha.
Nisaidie nafukule.
Bwana Yesu, ninawafungua watoto wake wote, nawafungua, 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 mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja.
Mwanangu mino ndanilaga mino. Ah, sena jamani. Nani mimi? Ah.
Funguliwa toka kwenye ramani na hiyo runinga ya baba yenu mzazi ya kiuchawi. Mtolewe, mtolewe, tolewa, toleweni. Kila mmoja aende kwa hatima yake, kila mmoja aende kwa hatima yake.
Niricha
Haya, haya, wafungue.
niricha.
Haya, fungua wote haraka, fungua waende, wakusafiri asafiri.
Namenye. Namenye, namenye, namahalo he.
Haya, wakuolewa waolewe.
Hey.
Haya, wafungue wote.
Wewe kana kifumbi.
Piga Yesu makofi. Yeye alikuwa anasema anajiamini, anasema leo amekutana na kivumbi. Moto umewaka juu yako. Moto ndo huo.
Goma kongo amupa.
Moto yanakurudia mwenyewe hayo.
Ah.
Yote unayabeba hiyo.
Nilaga mino sena.
Haya, enda.
Ah. Ah.
Wafungue kila kitu.
Ah.
Kila kitu. Fungua.
Pamino Ah, nikolani bemino.
Endelea.
Ah.
Umekamatwa peke yako.
Ah.
Umekamatwa peke yako.
Mulungu wangu mino.
Umekamatwa peke yako.
Ah. Ni hera bende kanisani.
Haya, paa uende.
Sawa.
Haya, enda.
Ndabidi muyire Mulungu.
Haya, sawa, enda. Enda.
Ah. Eh. Eh.
Hivyo ndo huwa anatumia hiyo rungu yake, anapeperuka akitumia hiyo. Hiyo ndo gea yake ya kiuchawi.
Mpenda nije.
Haya, enda mwisho. Kwa jina la Yesu aliye hai, funguliwa. Amka. Piga Yesu makofi.
Kanda kanda jirani yele mishi. Toka jirani ke.
Ako hapa.
Tena simsena ya kamare, msena vipi?
Ako hapa.
Kakuria ukanda kuria hu. Kaje haha.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Simanya katune vipi?
Mishi. Mishi, njoo hapa.
Katune vipi karuhe vipi? Hey. Hey. Kareka sijana nyako bela tuende tikana manya sana.
Kuna wa kufanana na Yesu.
Kareka sijana.
Ana ugonjwa gani huyo?
Ewa, iye.
Ulimfunga pia naye?
Ah, hata si mimi. Hey.
Nani alimfunga?
Ya bela muhera iye. Niko kwa kuko.
Oh.
Anatenda na manya sana msichana.
Ana ugonjwa gani? Mishi, una ugonjwa gani?
Hey. Hey.
Eh? Una ugonjwa gani?
Atumashinda wana hano kwa kazi yangu. Nakuza vipi?
Tumbo ndio anakusumbua.
Ah, hey.
Na nini nyingine?
Mwambirane no atele.
Ongea ule ukweli.
Mwambirane no atele.
Usione aibu.
Hey.
Wapona hapa, sema ni ugonjwa gani?
Owa. Hey, wa.
Una ugonjwa gani? Tumbo. Una uhakika? Ana ugonjwa gani? Utaje.
Ah, kana lumana ndani kwenda kako kana sinzwa ndani kwenda kako.
Na nini nyingine?
Ewa.
Na nini nyingine akona?
Kana tenda kache kache kana rikamseza hapa.
Haya, ngoja.
Ah.
Hiyo tumbo liweka nini ndio akaumwa na tumbo?
We. Kuna vitu vingine he. Sisi ni mali.
Tamka haraka, nataka tuingie kwa neno, usitutatize, tamka. Maana kazi yako inaisha.
Wehe na ujeri.
Haya.
Nena ujeri.
Mufungue haraka.
Nakusa. Ah.
Mufungue.
Eh.
Mufungue haraka. Anza. Songea. Ila mikono yako juu hapo. Kuna ugonjwa mwingine uko nao? Kuna ugonjwa mwingine uko nao? Kuna ugonjwa mwingine uko nao? Haya. Weke mkono kwa tumbo. Wewe nyosha tu mikono yako juu.
Asazigana chonyuwe. Chonyu toka hendadze kuna vimanya. Hey.
Mwekee mkono kwa tumbo mama.
Ewa. Hey.
Funga macho yako, achilia moyo wako. Bwana Yesu, ninaachilia nguvu zako niking'oa kila gruneti iliyotupwa kwa tumbo linalompatia magonjwa kuumwa na kukatwa na tumbo. Hizo nguvu zako zipige hiyo gruneti kwa tumbo, ifyatuliwe kwa tumbo. Fyatuliwa! Fyatuliwa. Ayo uende nje huo ugonjwa. Nje, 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 nje. Kwisha. Katika jina la Yesu aliye hai, I set you free. Amen. Ushapona. Ugonjwa umetoka. In the mighty name of Jesus. Nawe mchawi na kurudishia ugonjwa, umwe na tumbo pia wewe, umwe na tumbo pia wewe, umwe na tumbo pia wewe, umwe na tumbo pia wewe.
Oh.
Mwisho. Katika jina la Yesu aliye hai, I set you free.
Kama yone fulano na tendo na mali wasali.
Haya, umerudi kwangu.
Wambata unchoni kwa hera choni abdio.
Wewe ni kabila gani?
Kudanganya.
Wewe ni kabila gani?
Hey. Mimi he. Kwa sababu ngiko hadra zomba rembe mimi kabila nile nazo mimi. Ah, unashangaa.
Nataka nishangae. Ukabila gani?
Mimi wacha nikwambie Kiswahili ndio nielewe.
Kwani unaongea?
Kama mimi ni Mswahili.
Haya, ongea, ongea haraka.
Hivi nkuulize. Hey.
Ongea haraka.
Wote waliowatetea wale wawahitaji
Na wewe nao unawahitaji.
pale, wa kwanza wetwa mimi.
Nataka ujibu swali moja. Unawahitaji?
Huyo wa kwanza ni mtoto wangu wewe,
Oh, wewe ni baba, si ndio? Ah, sikiza.
alafu huyu mwingine
Ngoja, ngoja. Ushaongea kila kitu. Sikiza. Wataka kunijua ni nani, si ndio?
wote usinibabaishe mimi,
Ngoja. Wataka kunijua nani?
usinibabaishe nakwamba
Haya, sikiza. Nimepakwa mafuta niwafungue na nimepakwa mafuta niue wachawi. Kazi ianze.
weni fukula nami ndicho uchi
Wataka nikufungue waache pombe?
fukula jisana mfukula nami ndicho uchi na siloge kahe
Tangu lini mchawi akafunguliwa? Mchawi ni auawe kimaandiko inavyosema. Hakuna mchawi katika Israeli wala Yakobo.
huwa ndo kusame, lakini Mungu mwenyewe anasamehe.
Oh, haya, tuone kama Mungu anasamehe wachawi. Bwana Yesu, kama si neno lako ya kwamba hakuna uchawi katika Israeli wala Yakobo, kama si neno ipingike, ila kama ni neno, upanga uanguke juu ya mchawi. Upanga, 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 upanga uanguke, upanga uanguke. Tobolewa macho yako yote,
Mimi nataka kuwa pofu kama
pigwa na upofu usione. Tungwa tungwa mishale, tungwa tungwa mishale, tungwa tungwa mishale, tungwa tungwa mishale, macho ishe nguvu kuanzia leo.
na kwamba mwenyewe hapa kwanza mimi naona wenyewe.
Aya, kuanzia sasa ninakung'oa na mizizi yako. 1 2 3 4 5 6 7, katika jina la Yesu. I set you free. Amka chako alafu tuweze kuingia kwenye neno la Mungu. Pointi ya kwanza nataka niongee kuhusu kubadili uonavyo nafsini mwako. Pointi namba 1, kubadili uonavyo nafsini mwako. Alafu pointi ya pili nitaongea kuhusu kwamba ni kama kurejelea kwamba Mungu hana uhitaji wa wingi wa watu, bali hutafuta mtu tu. Ukianza kubadili uonavyo nafsini mwako, tunaweka kwenye kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7. Kubadili
Wewe pasta anaharibia mambo yangu wewe.
uonavyo.
Wewe pasta anaharibia mambo yangu nakwambia. Ah!
Kitabu cha Mithali 23. Leta damu ya Yesu mnyweshe.
Nakuuliza huyu mtoto amwitaje? Huyu umi amwitaje kwake wewe?
Acha tumnyweshe damu ya Yesu aungue.
Huyu umi amwitaje nakuuliza kwa sababu amfungua fungua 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 fungua. Hata sina amani huku nilivunja chungu changu, sina amani. Sasa natengeneza lakini bado wewe fungua tu.
Bwana Yesu, si maji bali ni damu yako. Kuanzia leo hii damu iunguze, iunguze madhabahu ya mchawi, maagano yake aliyoyafanya, hata kama ni watoto wake.
Mwenyewe.
Kuanzia leo hii ni agano ya damu yako ifanye kazi, watoto wafunguliwe kama ulivyofungua maisha yangu.
Mimi hata simjui huyu. Simjui, ni mjukuu wangu huyu, ni mjukuu wangu mimi.
In Jesus name. Wewe ni babu, si ndio?
Ni mjukuu wangu mimi.
Tukuone vile ulivyokufa ndivyo unaenda kuzimu.
Yeah.
Haya. Hiyo damu ifanye kazi kwa mwili wako. Ifanye kazi, naamurisha ifanye kazi, naamurisha ifanye kazi, naamurisha ifanye kazi, naamurisha ifanye kazi.
Kwani wafungua msichana yuenda wapi wewe? Mimi nataka teseke huku huku Kenya.
Oh, hawa ni wale wanafunga asiende nje.
Mimi ni nyanyake wewe.
Wewe ni nyanyake unamfunga asisafiri. Uhai ama ulikufa?
Niko na msichana eti niko hai. Najifanya naguchia usiku mchana usiku.
Ngoja, uko hai ama ulikufa? Uko hai.
Hata mamake akikosa mshauri aje kwa mimi.
Sasa umeweka, unataka asisafiri nje, si ndio?
Ateseke.
Hiyo nini nyingine wataka?
Mimi huyu nilifunga funga hata mume mwenyewe asipate.
Nini nyingine? Tumalize haraka.
Yaani huyu nilifunga akili yake. Akili yake, yaani akili yake iko lakini yani kama ni yaingia ikitoka. Yaingia ikitoka.
Lakini lengo lako ni kwamba asisafiri na ateseke.
Kwa sababu hii akili yake ikija kusafiri basi iko na kasi. Alafu yaje yazima tu tayari na mimi ndo nawaonyesha sasa.
Tosha. Tosha, mshikeni. Shikeni apigwe pia na yeye.
Hakuna kupigwa hapa kwa sababu ukimfunga hii safari yapata bwana huyu olewa. Sitaki.
Bwana Yesu, ninaachilia moto na nguvu zako kuanzia leo.
Wewe.
Choma kila kamba za mchawi.
Nakufa mimi makebobo mimi. Mimi makebobo nakufa mimi. Mimi makebobo nakufa mimi.
Funguliwa! Hiyo safari nimeifungua.
Ufunguliwa nini wewe?
Nimeifungua kwa damu ya Yesu.
We.
Bwana Yesu, umenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa, na kuanzia leo nachukua uwezo na mamlaka, ninamfungua maisha yake yote, nafungua na kata kata, na ninapiga huyo mchawi.
Wewe fungua mpaka waume huyu atapata mume huyu olewe.
Fatwa, fatwa hapo ulipo.
Lakini sitaki.
Naona hao wanaokuja. Naona hao. Naona hao. Ushafikiwa. Ushafikiwa.
Mimi ndio nilikufa nilikohoa ugonjwa kukohoa.
Ushafikiwa.
Huyu ugonjwa kukohoa.
Ushafikiwa. Waenda huko.
Ai, nafa mimi wero. Ai. Suya kwa huduruma bemino.
1 2 3 4 5 6 7 katika jina la Yesu. I set you free. Amka. Mwambie mwenzako tunaendelea. Hana raha nawe, umemsikia vile amekujibu. Haya. Nataka niongee kuhusu kubadili uonavyo nafsini mwako. Hiyo ni point number 1. Kitabu cha Mithali 23:7. Maandiko yanasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akawaambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja naye. Acha niregelee. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akawaambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Nafsi, tunaposema kubadili uonavyo nafsini, tunaleta kuweza kuwatazama hii inaitwa nafsi. Nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi. Nafsi ndio mwanadamu halisi. Nafsi ndio mwanadamu hasa. Na nafsi huongea. Maandiko yanasema wapo washuhudiao mbinguni na wapo washuhudiao duniani, ambao anayetajwa mojawapo ni mwili na nafsi na roho pia. Sasa tunaona nafsi ndiyo mwanadamu na nafsi ina macho. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ina macho na nafsi kuna kila mtu. Nafsi ina macho na inaongea hii nafsi. Kwa hivyo wakati mithali hii ya Sulemani alivyosema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, nami naleta point ya kwamba kubadili tuonavyo. Sote tuko na macho, lakini tunavyoona tunahitilafiana jinsi tunavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitilafiana kuona ndo tunahitilafiana, lakini macho tuko nayo, kila mmoja ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Aonavyo huyu sivyo aonavyo yule. Nafsi ni kitu, ni ile tuseme ni mtu wa ndani, yule mtu wa ndani. Ninaweza nikahubiri kama vile nilivyotangulia kusema kwamba kuna mtu ambaye hayuko hapa, ambaye yeye huwa anasema hubiri umalize, lakini mimi paka uni, huwa hatamki na maneno haya, huwa ni nafsi ndio inaongea.
Bwana Yesu asifiwe. Huwa nafsi ndio inaongea. Tukiangalia huyu mama mmoja hapa ambaye maandiko yalisema yeye alikuwa ana shida ya kutokwa na damu. Sasa aliposikiza zile shuhuda ya kwamba Yesu anaponya, maandiko yanasema yeye aliazimia wapi? Moyoni, ambao nafsini mwake, ya kwamba nikigusa pindo tu nitafunguka. Asifiwe Yesu. Yaani nafsi ndio kila kitu kwa mwanadamu, maana aliweka hiyo imani katika ndani ya nafsini mwake, na alipogusa imani yake katika ndani ya nafsini mwake ikathibitika na akapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoongea kubadili uonavyo katika nafsini mwako, naongea na yule mtu wa ndani sasa, si wewe. Asifiwe Yesu. Naongea na yule mtu wa ndani. Maandiko yanasema kwamba awaambia kula kunywa, lakini moyo hauko pamoja nawe. Hii ni kama vipi? Ni kama ile ya kwamba Bwana nisaidie, mtu anaomba Bwana nisaidie, lakini nafsi nasemaje? Kule chamani itakuwaje? Oh Bwana naomba nikuone. Kule chamani itakuwaje? Unanipata vile ninaongea? Unaomba lakini kuna vitu zinaongea na uko katikati ya maombi. Ndio hapa anawaambia kula kunywa, lakini moyo hauko hapo, lakini kinywa kinaongea kwamba Bwana ninakuomba nikuone, Bwana ninaomba utende jambo fulani, naomba unipatie ushuhuda huu. Kule nafsi inaongea mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko vile tulivyo ni kwa sababu tunatofautiana kwa sababu ya tuonavyo katika nafsini mwako. Anayeona nafsini mwake ya kwamba mimi nitakuwa masikini, hiyo hiyo muonekano anaona katika nafsini mwake huwa anapokea vile vile anavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Anayeona katika nafsini mwake kwamba mimi naona sitafanikiwa, huwa anapokea kulingana na vile anavyoona katika nafsini mwake. Tunaweza tukahubiri tukamaliza, lakini nafsi ya mtu ikawa bado haiko hapo. Hata hapa tuko na watu wako hapa, lakini nafsi zao haziko. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi zao haziko. Hauwezi kuwa tofauti na uonavyo nafsini mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa wala kupokea tofauti na vile uonavyo katika nafsini mwako. Sasa ni vizuri, kuna vitu hunenwa ndani ya nafsi. Ni vizuri zile sauti zinaongea ndani ya nafsi yako ukaweze kuzipima katika neno la Mungu ili uweze kusaidikika kuona sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza ukamwambia, akaja akakwambia pastor, sina kazi, alafu mwambie nenda kazini kwa jina la Yesu, atakwambia amen, lakini ndani ya nafsi anasema nilitafuta jana juzi nikakosa. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi. Kuna mtu anamwambia huo ugonjwa wako mama utaenda kwa jina la Yesu, atakwambia amen, alafu anasema vile nimeenda hospitali nyingi na sijapona. Nafsi ambayo tunamuita inner man. Asifiwe Yesu. Yeye huwa anaongea na yeye ndo kila kitu kwa mwanadamu. Yule mama alisemaje? Alikuja akaweka nani mguu kwa madhabahu akasema, Mungu kama unaponya, naomba kabla ibada ishe huu mguu wangu niwe nimepokea uponyaji. Ibada kabla ishe akapona, kwa sababu aliazimia kutoka ndani ya nafsi yake. Tunaweza tukakuombea, lakini usiposhikanisha nafsi yako na nguvu za Mungu, tutamaliza maombi na unaenda na shida. Asifiwe Yesu. Kubadili uonavyo. Kesho ni fumbo, hakuna mwenye anajua kesho, lakini kusema kweli ni kwamba nafsi inajua unaenda wapi, si ni kweli? Asifiwe Yesu. Ule ukweli nafsi huwa inajua unaenda wapi. Ndio maana ukiuliza mtoto mdogo unataka uwe nani kule mbele, huwa anakutajia nataka niwe mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia nataka nije niwe mtu fulani. Nafsi huwa inaona kule ambako tunaenda. Kule tumetoka ni historia na ni ushuhuda, lakini kule tunaenda nafsi huona. Kuna wakati Disemba moja tulipokuwa pale makaratasi, tukawa tunataka tutengeneze sherehe ya kuvuka mwaka. Nikaambia watu Afadhali tuweke mchango, tuchange, tujenge kanisa, kwa sababu mwaka ujao hapa hapatatoshea. Wangapi wanakumbuka nikisema hayo maneno pale? Nikasema mwaka ujao hapa mahali hapatatoshea na tuko kwa kibanda hapa. Sijui kama nafsi za watu zilisemaje. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nafsi ilisemaje. Nafsi huongea, hata hapa zinaongea. Na walipokuwa wakisema ilipofika huo mwaka ujao, ghafla anga zilibadilika, hapakutoshea kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi huongea. Kuna mtu mmoja kwa Biblia ambaye nabii wa Mungu alisema kesho majira kama haya chakula kitauzwa kwa shekeli. Mtu mmoja aliongea ndani ya nafsi yake kwanza. Nafsi huwa inaanza kuongea kwanza, alafu ndo kinywa kinakuja baadaye. Akasema laiti Bwana angefungua madirisha mbinguni tungeyaona mambo haya. Huyo mtu alikuwa ameunganya unganya kutoka ndani ya nafsi kwanza, ndio alafu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata uko hapo kuna nafsi yako na ya mtu zinaongea hapo hizo nafsi. Sasa kule kuhitilafiana na miujiza huwa kunakuja kulingana na maongezi ya ndani ya nafsi ya mtu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Fungua kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 13, 14. 14 na 15. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako utazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi kilikuwa kwa Abrahamu akatengana na Lutu. Walipotengana na Lutu, huyu alichagua kule kwenye bonde lililokuwa liko green vizuri, huyu akachagua upande mwingine. Lakini alipokuwa kabla achague kule, Mungu akamwambia inua macho. Pointi yangu iko hapo kwamba aliambiwa inua macho hapo ulipo utazame, na unapotazama hiyo nchi uionayo. Hiyo ndio point yangu naileta kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nchi uionayo. Huyu ni mtu ambaye alikuwa kwenye tabu, maana kule kulikuwa kwa green, mwingine ashachagua ameenda, sasa amebaki jangwa. Asifiwe Yesu. Ambalo alikuwa anaona ni jangwa, lakini akaambiwa hiyo nchi uionayo nitakupa wewe. Asifiwe Yesu. Namaanisha nini? Kuna mtu aliye kwenye tabu na anataka uponyaji, lakini nafsi yake iko mbali na ule uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ako kwenye tabu, unaweza ukapitia kwenye mazingira magumu, lakini je, nafsi yako inaona nini hapo katikati ya tabu? Inaona nini nafsi yako? Ni kama narejelea mfano mwingine. Mwingine aliwahi kuniambia, mimi naona kazini huko, mimi naona kati ya mimi na wewe atakayefutwa kibele hapa, wewe ndio utaenda utaniacha mimi hapa. Asifiwe Yesu. Nami nikasema, nami naona katika ndani ya roho yangu ya kwamba wewe utaenda Mande ndio utafukuzwa uende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Aonavyo mtu ndani ya nafsi yake. Kuna mtu mpaka leo anajiona masikini hohehahe hapa. Lakini leo nimekuja nikwambie badili uonavyo, kwa sababu unakosa kupokea kwa sababu unavyoona ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyoona ndio unakosa kupokea, lakini ungebadili tu uonavyo. Mambo ya Mungu tunayapokea kimiujiza na tunayapata kwa imani. Asifiwe Yesu. Na siku zote si rahisi kuyatambua, ni mpaka uyafate ndio uyaone yalivyo. Aliambiwa hiyo nchi uionayo. Asifiwe Yesu. Nasemaje? Tuko sawa sote, lakini kila mmoja anaona kivyake. Kila mmoja anaona kivyake. Je, unavyoona unaona sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Anayeona sawa sawa katika njia zake zote hakwami. Ambaye haoni sawa sawa mpaka atakwama. Ukijiona ya kwamba mimi ni msichana ambaye siwezi olewa, unapokea vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtu asiyeolewa. Ukiwa na biashara na ukisema mimi naona ni mtu wa Enda tu kila mara unapokea vile vile. Asifiwe Yesu. Ukiwa umechukuliwa na kampuni lakini ukibarua, na kila mara unaona unasema mimi naona tabaki kibarua, unapokea kuwa kibarua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanatuambia kwamba tubadili tunavyoona, kwa sababu unavyoona ndani ya nafsi yako ndivyo ulivyo. Kuna watu wamejifunga kwa sababu waonavyo ndani ya nafsi yao. Asifiwe Yesu. Vile aonavyo, nisaidie mtu hapo, naona injili imekuwa kali, hakuna imani. Yaani badili unavyoona. Asifiwe Yesu. Badili unavyoona, kwa sababu hapo ndo kuna kibarua. Naweza nikahubiri hapa mchana kutwa, lakini ukawa nafsi yako umefunga na ukakosa kupokea kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukatoka empty kwa sababu umefunga nafsi yako. Ushawaenda kwa mtu akuombee na umeenda uko na shida, na ukaenda hapo ukamtazama ukasema hapa sitapokea uponyaji. Nafsi yako ikaongea hivyo na ukasema huyu wacha ataniekelea mkono, lakini taondoka hivyo hivyo. Mama, watu watakuwekelea mkono akuombee, lakini umefunga nafsi yako kwi, umetulia hapo. Maombi yanaenda, lakini wewe nafsi inaongea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu kuna wakati alipewa uwezo wa kupewa masikio ya kusikiza nafsi ya mtu inavyoongea ndani yake. Akawa amesimama mahali fulani, amekaa hapo. Kuna binti mmoja akaingia hapo akaanza kumpaka marhamu yule Yesu. Alafu mtu mmoja akawa kwa kando pale anaangalia, lakini hasemi, akozi. Lakini ndani ya nafsi yake akawa anasema mtu huyu angejua kwamba yule mtu ni mwenye dhambi. Asifiwe Yesu. Yesu akapewa sikio la kumsikia, akamwambia Simoni, mtu huyu namjua. Akashtuka, he? Maana alikuwa anaongea ndani ya nafsi. Asifiwe Yesu. Si Bwana akupe masikio usikie yale yanaongelewa kwa nafsi ya mtu hapo, ingawa ni maajabu. Asifiwe Yesu. Ni maajabu. Tukisema barikiwa, kuna mwingine anasema atabarikiwa kweli, mimi ni shaka hili. Nafsi. Tukisema maisha itaenda kubadilika, mtu anasema tangu nianze hizi shida. Asifiwe Yesu. Yaani anajisuta pale ndani ya nafsi. Na kushauri leo ubadili uonavyo. Bwana Yesu asifiwe. Badili uonavyo, kwa sababu hiyo nafsi ndio yenye kuona macho kuona kule mahali unaenda. Sasa kuanzia leo, kama wewe unajiona maskini, jione mbarikiwa wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tutapokea vile tuonavyo. Ndio maana mtu mwingine akasema, akaimba wimbo akasema naenda viwango vingine, na ni albamu ya kwanza hiyo, lakini anaimba akisema naenda viwango vingine. Na ndio maana kuna nyimbo nyingine nami nikaimba nikasema nilivyo leo sivyo nitakavyokuwa kesho. Kesho nitakuwa viwango vingine, nitakuwa juu. Asifiwe Yesu. Sasa ndipo unaona hii wimbo ni wa kitambo wanangu, huo wimbo ni wa kitambo. Na wakati huo ulizeni mama yenu kile ambacho tulikuwa tunapitia. Alafu unaenda unaimba wimbo unasema nilivyo leo sivyo nitakuwa kesho, nitapanda juu step by step, nitapanda juu step by step, nitapanda juu step by step pamoja na Yesu. Asifiwe Yesu. Sasa ndani ya nafsi ndio mna ile driving force ya kufanya wewe uende mahali. Asifiwe Yesu. Lakini ukitaka mtu asiende nafasi, asiende viwango vya juu, wacha ndani ya nafsi yake ajilock. Amejiweka kufuli. Uliza mtu umeweka kufuli ya kilo ngapi kwa nafsi yako? Bwana Yesu asifiwe. Tukimwangalia tunamuona ni mtu tofauti, lakini amejifunga pale ndani ya nafsi. Naongea na mtu wa ndani hapa. Asifiwe Yesu. Naongea na mtu wa ndani, si wewe, najua hauko hapa, lakini naongea na yule wa ndani. Abadili aonavyo. Usifikirie eti Mungu hawezi badilisha maisha yako, eti nimezeeka siwezi badilishwa. Wapendwa, Mungu akishuka haangalii umri wala mazingara ulionayo. Alishuka kwa Sara, siku zilikuwa zimeenda, hata amesahau. Lakini Mungu aliposhuka hakutaka kujua siku zimeenda, yeye aliachilia muujiza. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni kubadili unavyoona. Utakapobadili unavyoona ndivyo Mungu anaingilia kati. Unajua kitambo usaidikike, ni uanze kwanza kuwa na imani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposhikilia imani ndogo tu, Yesu alisema hata mkiwa na imani ndogo tu hivi utaweza kufanya mambo makubwa. Asifiwe Yesu. Hauna haja na imani kubwa, ndogo tu. Jitabirie mwenyewe ya kwamba mimi naenda anga nyingine. Ukiwa ni mhuduma, jitabirie.
Kwa sababu kule kwa kujitabiria kwa kinywa, kwani wachawi wanarogaje wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Mchawi ateka tunguri zake zote hapo, mpaka vingine ni vinyago vinatisha, lakini katika yote atatamka maneno, ndio yale maskani yaende. Asifiwe Yesu. Hivyo kuna nguvu kwenye maneno. Utakapotamka maneno yako yanathibitishwa, bora uyatamke kutoka ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Uonavyo. Je, unajiona we ni mtu wa aina gani? Hebu muulize mwenzako, wewe unajiona ni mtu wa aina gani? Asifiwe Yesu. Jambo la kwanza, mwanadamu ni mfano wa Mungu, na kwa sababu mfano wa Mungu, wapendwa, Mungu si ni mzuri, si ndio kila kitu? Hustahili ujione tofauti na mfano wa Mungu. Asifiwe Yesu. Badili uonavyo ndani ya nafsi mwako. Kuna changamoto unazipitia, lakini kuokolewa inategemea na unavyoona ndani ya nafsi yako. Kuna watu waliwahi ambiwa kwamba kabisa, wakaambiwa tutawatupa kwenye tanuru ya moto, lakini hawakutatizika kwa sababu kuna kitu walikuwa wanakiona ndani ya nafsi zao. Walimwambia mfalme, Bwana wetu atatuokoa na hiyo tanuru yako. Asifiwe Yesu. Hakuna kitu kizuri kama nafsi ya mtu akiwa amekusanya pamoja hivi. Hata kwenye maombi tu, unapokusanya nafsi yako pamoja, useme naomba hapa, hata ukaomba dakika 5, hayo maombi yatakuwa mazito zaidi. Lakini kunakuwa na tabu wakati mtu nafsi naomba ama mdomo unaongea, nafsi huku imeingia kwenye safari zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapa inasema auambia moyo kula kunywa, lakini nafsi kando. Bwana Yesu asifiwe. Kubadili tunavyoona katika nafsini mwako. Kuna mtu anauza samaki, kuna mtu anauza, ana kibanda cha mboga, lakini ili kiinuke ni vile unavyoona ndani yako. Sijui kama nakusaidia hapo katika anga fulani ya kimaisha. Vile uonavyo. Kuna watu wanaweza wakawa wanapunguzwa kazini, lakini vile utakavyoona ndani ya nafsi yako tu inathibitishwa. Ukisema hata kama watu watapunguzwa, sipunguzwi, niko hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema ndani ya nafsi yako sipunguzwi, Mungu anathibitisha hivyo ambavyo unaona ndani ya nafsi yako. Utakaposema kwamba mimi naona sitaweza kuendelea, ukijenga maneno hayo unajitengenezea madhabahu. Maneno ndiyo huunda madhabahu ikainuka. Utakapomuita mtoto wako jina ambalo silo, anamea tabia ya jina hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Aonavyo mtu ndani ya nafsi yake ndivyo alivyo. Kubadili tuonavyo katika ndani ya nafsi yetu inatupa nafasi sisi ya kupokea. Leo tunapokea miujiza kwa sababu aidha mtu aliazimia kwamba hilo kanisa ninaenda nami nikapokea uponyaji wangu. Kuna utofauti wa mtu kama huyo na kuna mwingine ambaye atakuwa tofauti na huyo ambaye anasema naenda wewe nikaviangalie. Asifiwe Yesu. Hao ni watu wawili tofauti. Nenda nikavione hivi. Sasa hata kama una ugonjwa inakuwa hawezi kupona kuliko yule amesema nami naenda nikachukua uponyaji hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndo wao Wakristo wanahitilafiana hapo. Lakini ukitaka uponyaji, change unavyoona ndani ya nafsi yako. Nisaidie kuhubiri kwa mwenye amelala. Badilisha unavyoona ndani ya nafsi yako. Injili imekuwa kali. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri ni kwamba mtu asipobadili aonavyo ndani yake, huwa muujiza inakuwa shida kumfuata, kwa sababu huwa amejifunga ndani ya roho yake. Mtu huyo hata kama mtu anaomba anaweza kumsikiza kabisa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nafsi yake badili, alafu uachilie nguvu za Mungu zifanye kazi kwa maisha yako. Point number 2. Mungu hana uhitaji wa wingi. Hana uhitaji wa wingi tu. Ni kama anarejelea tu point hii. Mungu hana uhitaji wa wingi. Kitabu cha Yona. Nataka tuone kwamba Mungu hana uhitaji wa wingi. Utafuta mtu mmoja tu. Yona mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6. Mungu hana uhitaji wa wingi.
Mtu mmoja anaweza akasababisha mambo yakawa mazuri. Mtu mmoja anaweza kusababisha mambo yakawa mabaya. Mtu mmoja tu. Si eti wawe wengi ndio waharibu mambo ama mambo yawe vizuri. Hapana. Mtu mmoja anaweza akasababisha mambo yakabadilika. Tunasoma kitabu cha Yona mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 6. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa mtu mmoja tu alitumwa na Mungu aende Ninawi, lakini akaenda akapanda merikebu, akakwepa ili akwepe uso wa Mungu. Na akaenda vizuri. Alipotoa nauli akapanda pale. Chombo kilikuwa kikisafiri vizuri. Lakini mtu huyo ambaye alikuwa anajua ni nini, huyo huyo mtu mmoja akapanda hapo, chombo kikiwa kinaenda shwari vizuri. Asifiwe Yesu. Nataka mnipate vizuri hapo ndio upate hii point ya kwamba Mungu anahitaji ya wingi. Mmoja tu anaweza akafanya mambo yakawa mabaya na mambo yakawa mazuri. Mmoja anaweza badili Kenya. Mtu mmoja anaweza badilisha familia yao. Bwana Yesu asifiwe. Chombo kinaenda shwari, akapanda akiwa anajua siri ya yeye na nani na Mungu wake, akatulia hapo ndani. Chombo kikaenda ghafla, tufani katupwa kutoka juu. Chombo ikaanza kupigwa na mawimbi. Na alipoenda pale kwenye chombo, mtu huyo huyo alienda wapi? Alishuka chini akajilaza. Mbona hakukaa na wenzake? Akaenda akajilaza kando, akatulia. Asifiwe Yesu. Alipojilaza pale, mawimbi yakaanza kupigwa, watu wakaanza kuimba na kulia hoi hoi, wakaomba kila mmoja Mungu wake, wakaomba, lakini mpaka mwisho akapunguza uzito kwenye merikebu. Lakini mwisho, mstari wa 7, wakabidi wakaona ngoja tumfuate tumuulize yule nahodha. Akamwambia, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka uombe, pengine Mungu wako anaweza akatukumbuka. Lakini hapo tunaona kwamba Yona hakuomba hapo. Asifiwe Yesu. Ama unaona aliomba hapo? Alinyamaza kimya. Mtu ambaye alikuwa anajua nini kinaendelea, mbona hamujibu? Asifiwe Yesu. Alikuwa anajua nini kinaendelea. Hizo taabu alikuwa anajua ni yeye amesababisha. Hakuomba, akatulia. Asifiwe Yesu. Watu wakaangusha mizigo kupunguza, akapunguza. Wapi? Wakasema hapana. Tena wakamshuku. Akasema asifiwe Yesu. Mstari wa 7. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kura pate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Walikuwa wameanza kushuku. Asifiwe Yesu. Walipopiga kura ikaangukia kwa huyu bwana. Na ni nini kilichofanya huyu bwana wamshuku? Ngoja, mstari wa 8. Kilichofanya wamshuku. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata. Kuna maneno haya. Kuna maneno alisema hapa mstari wa 9. Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana wa mbinguni. Asifiwe Yesu. Hayo maneno hayo alipoyatamka kwamba mimi ni mchaji wa Mungu, wakajua huyo ndo amesababisha. Asifiwe Yesu. Wakajua huyo ndo amesababisha. Ambia sasa kura ishakuangukia, akatupwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu mmoja tu. Ushawahi enda mahali mtu mmoja ambaye ameitwa na Mungu, mmoja tu anaweza akaingia kwa kampuni ambayo kwa high season wanauza, akaingia hapo, hiyo kampuni ikashuka, hakuna high season tena. Mtu mmoja ambaye ameitwa na Mungu na anakwepa uso wa Mungu. Asifiwe Yesu. Mtu mmoja tu akasababisha ile section pale hapatoki mali hapo, kumbe kuna mtu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mtu hapo anaweza akahatarisha mambo, na mtu mmoja anaweza akabadilisha hata taifa zima. Mtu mmoja aliyeitwa na Mungu, kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 20 mpaka 21. Maandiko yanasema viko vyombo vingi vya fedha na vya dhahabu, lakini kile chombo kitakachojitenga kwa kujitakasa, chombo tu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta mtu mmoja tu ambaye amejitolea katika mambo yake, abadilishe familia. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Neno hili nimekupatia pointi hii ili kukutia moyo ya kwamba umeokoka leo kwa sababu wewe mtu mmoja, familia yako inaweza ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe mtu mmoja katika kujitenga na kumtafuta Mungu, familia yenu ina uwezo mkubwa wa kubadilika. Asifiwe Yesu. Kwa nini umeokoka mwingine haokoki? Kwa sababu Mungu amekutunuku wewe mmoja tu. Una uwezo mkubwa wa ndugu zako na wazazi wako wakaja wakajua Mungu aliye hai, ikiwa utasimama na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utasimama na Mungu vizuri, wewe tu peke yako. Asifiwe Yesu. Wewe tu peke yako, Mungu anaweza akafanya maisha ya familia yenu ikawa tofauti. Wewe peke yako. Asifiwe Yesu. Unanipata vizuri kweli? Mtu mmoja peke yake anaweza kaingia mahali ambaye ameitwa na Mungu na amekwepa uso wa Mungu akasababisha madhara hapo. Na huyo huyo mtu mmoja tu peke yake ambaye ameitwa na Mungu anaweza kaingia mahali kuna wafu wakainuka, kwa sababu ameitwa na Mungu. Kwa mtu mmoja tu. Asifiwe Yesu. Ikiwa kwa nabii mmoja alifunga mvua miaka 3.5, si wengi, nabii mmoja. Naongea kwamba usiwahi jidharau, kwa sababu wewe peke yako unaweza badilisha familia, unaweza badilisha hii serikali, unaweza badilisha mtaa wenu, wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usiwahi jidharau ukasema mimi siwezi. Hapana, Mungu hana haja na wingi, anataka wewe peke yako jitolee tu, familia yenu wapone wote mara hiyo hiyo. Asifiwe Yesu. Yaani ni kwamba simama, kwa sababu si kwamba eti Mungu anataka mengi, anataka tu usimame wewe tu, mambo hayafanye. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hapa akasema viko vyombo vingi, lakini kitakachojitenga na kujitakasa Mungu atakifanya kuwa na heshima. Viko vyombo vyenye heshima na vingine havina heshima, lakini kitakachojitenga kwa kujitakasa Mungu anakitumia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii unapojitenga kwa kujitakasa, maisha yako yanabadilika na yanabadilika mpaka ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hana uhitaji wa wingi, ni wewe. Simama na miguu yako.